Kilichopita pa Bugo-Sud, woga inaendelea kuwatawala wakimbizi wakizani kwamba Hodari na jeshi lake watakuja kuwashambulia. Mkimbizi Butoi yeye anakuwa na woga kubwa, sababu anafikiria hivi ni yeye ndiye alitoaka ushuhuda kwa kuhukumu Hodari kwa kifungo gerezani, hivi ametoroka jela, atakuja kujilipishia kisasi. Tujielekeze pa Bugo-Nord. Tuliona kupitia mafundisho ya mwalimu kwa vijana wanamemba wa senta yake ya sporo, vijana wanaanza kuzogeleana polepole na kuelewa umuhimu ya kuishi pamoja malgre utofauti yao ya ukabila. Tuliona namna Kambale alifuatilia hali ya afya ya Mutima wakati Mutima alionekana kuwa mgonjwa muda wa mazoezi. Unahitaji kujua itaendelea namna gani habari hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufate pamoja hiki kipindi.
Eh? Butoi ndugu yangu. Sangapi ngo analala? Lamuka Butoi.
Nini? Nani ule? Kabura, tunashambuliwa?
Ah, tulizana hakuna shida.
Ah.
Usiofu, hakuna wenyewe wanatushambulia Butoi.
Fardo sana master yangu. Bwana, mimi nakwambia nilikuwa nilishaza Hodari na batu yake nyuma na dushambuliwa mkambi.
Nilikuwa nakuya kulamusha twende tufanye kazi ya usafi mu kambi. Unasababu kama leo ni siku ya salongo mkambi?
Bwana.
Kamata beshi twende, wengine washaanza.
Ana yanje mbone nilikuwa nilisha kusahau. Kabura, unajua kama saa ya asubuhi njo kabusingisi kalikuwa kalishaanza kunibeba.
Ema?
Busiku mzima sikupata hata busingisi juu ya boga.
Jana tena niliona unaanza kimbia sasa tulisikia gari nasimama nyuma ya kambi. Ukaanza kusema kama Hodari nakuya. Japo ilikuwa gari yenyewe ilikuwa naletea baskari chakula.
He bwana Kabura, usinikumbushe tena.
Eh?
Unajua kama jana nilitafuta kukufa na boga.
Ni boga tu. Hata ile maneno yenyewe ilikuwa ananiambia jana kama mzee Kasiksi alifungwa. Kumbe haikuwa hata vile.
Ha, ema, Maraba hawezi kuniambia kama Maraba juu.
Sikiliza Butoi. Mutoni aliita Nora ku telefone. Nora kasema kama babake mzee Kasiksi iko nyumbani bila shida yoyote.
Uko sire kabisa.
Ndiyo.
Maana yake mwenyewe aliniambia kama mzee Kasiksi alifunga, alinidanganya.
Bilikuwa hivi. Mzee Kasiksi walimuita kituo ya polisi, wakamsikiliza kisha karudia kwake.
Bwana, bali mwitia nini?
Na kama walimuita, Nora alisema kama haikuwa hata juu ya dosia ya wizi ya dhahabu.
Bwana, vitu viko tu boga. Haba watu hawawezi kusema kweli. Ndugu yangu mimi nakurapia imana yanje. Haba watu kama tu balimwacha itaweza kuwa ni kwa juu ya rushwa ya hapa Bugo.
Ndugu yangu sikia nikwambie, hii boga itakuya kuwa wewe peke.
Bwana.
Kama mzee Kasiksi walimuita kituo ya polisi, ni kwa juu ya nganda yake tembeza pombe ilikuwa nafungua nyuma ya saa. Japokuwa polisi ilikuwa nafanya msako.
Ha, musako.
Ndiyo.
Bwana. Wewe peke Kabura ujitie kwanza kwa nafasi yangu. Ingelikuwa wewe ndio uliendaga kutoa ushuhuda juu ya wizi ya dhahabu na kifo ya Petro. Na japo hiyo ile ndio ilitubaka wanafunga Hodari. Kesho nasikia alisha kutoroka mpirizo. Wewe kweli kwa kweli kabisa kabisa utaweze kubakia na amani.
Kwa kusema kweli, hata na mimi ningekuwa na hii hali yako.
Aha.
Hata na mimi nilikuwa nishaanza kuogopa sana nisikia kama mzee Kasiksi alifungwa. Nilikuwa nishaanza zania kama hii kufungwa yake inamaanisha kwamba tutakuwa shambuliwa mwa hii kambi.
Neri, haujipunjake?
Kushipunja tena rafiki yangu.
Ushauza rapeze?
Aha.
Inatengenezaga matomate bien sana.
Ndiyo wangu.
Mm.
Kwa ukweli hakuna hata tena vya kukatakata na kisu.
Mm.
Iyi inavifanya mzuri, vinafanana vya muizine. Mm.
Kabisa unasema kweli.
Mm.
Mm.
Asa unajua yenye nabakia mutima ni kukusongea kabugari ka motomoto.
Mm.
Wewe ikale tu pale stoki, utapata surprise.
Umva rero. Wangu, sio mwata weye.
Mm. Mm.
Uko deja na nguvu ya kufanya makazi.
Mm.
Memie wapi kabisa? Wapi?
Kuko probleme mutima. Nini haiendeke?
Aha. Unakumbuka jana ku centre ya sport wakati mwalimu aliniuliza kama niko na shida gani?
Mm. Ndiyo mimi nakumbuka, nielezee mutima bilikuwa kaye.
Ha, dada.
Mm.
Nilijisikiaka haya kuambia mwalimu kweli.
Mm.
Si ile siku ya fete. Juu ya raha nikapima onja kupombe, kumbe kichwa yangu ni ya tegeteke Neri.
Yana yanje.
Hey. Ehe.
Aha, sasa unajua nini Mutima? Mie mwalimu alifanyaka mzuri kuniruhusu nikie kwa ile fete juu ile ambiance ya ile siku. Sijui ningefanyaka nini kuirate.
Wanje, nilishindwa fanya sporo ya kurukaruka juu ya murombe.
Mutima. Weye kabisa ni mwisho.
Hasa wangu, mbona nilishaishiwa?
Kuishiwa tena na nini shuti yanje?
Kuna gisi kambali kuna jenterese sana na mie na kitu nakuwaka na mamefianse ya ajabu kuba etranger.
Ah, Mutima, manake utaniambia hujui kama ni juu ya nini? Kamata kwanza kuvisodo nikwambie.
Hey.
Kambale alishashindwa kuvumilia itai yako ya onyo.
Nielezee. Tae ya onyo.
Manake haujui kama ulishakuwa na tai ya onyo.
Eh?
Shimama kwanza kukiti ujiangalie mzuri.
Utasha mimi naanguka mai ya bugali Neri.
Hakuna utaanguka rafiki yangu.
Hasa Neri, tae ya onyo ndio inaweza kuwa suluhisho kushida ya chuki na makabila.
Mutima, siwache tuangalie sasa mwisho.
Ndio maana naniangaliaga sana.
Aha. Ah, nami nilishakaona.
Jambo bibi.
Jambo sana Komanda Kalashi.
Mimi nasikia soko unaniitisha.
Karibu soge.
Ndio.
Ingia.
Merci.
Kiti ile pale ikale.
Asante.
Akini Komanda Kalashi, huwa mtu munajua kama hali ya Bugo haiko mzuri.
Bi Margarita.
Kisha kuna chunga nikuite kusudi nipatie raporo ya kazi. Mimi niko na chungo niambie kama ushakamata Hodari na watu wake depo walikimbiaka au hapana. Munafikia wapi?
Bi Margarita, mimi sijui niseme nini. Lakini hatukufanyikiwa tena kushika Hodari na wale watu bote wenye walikimbia nabo mprison.
Uko ataniambia nini au juste?
Bo, hivi hatuna tena hata espoir ya kuwapata.
Komanda Kalashi, unajisikia tu libre kabisa, à l'aise kuniambia biko unaniambia pale. Wewe unaweza kabisa ningia masikio. Kujeshi yote yetu tulikupatia vraiment, ba polisi. Unataka niambia kama ulishindwa kufanya kazi kabisa?
Bi Margarita, mimi siwezi kudanganya. Lakini kama mimi nilishindwa haiko kosa yangu mimi peke. Ni sababu serikali ya Bugo nao kunirahisisha kufanya kazi.
Komanda Kalashi, uko unaniletea bisirani. Mbona mimi siko nakusikia? Ukasema kama serikali ya Bugo haikurahisishia kazi. Maana ulikuwa unapenda na mimi nivale tenue nikie mu terrain.
Hapana Bi Margarita.
Mimi nilikwambia utafute kila kitu kenye unaweza weza. Lomba kila kitu kioko nakyo besoin kusudi ile kazi ireusir ukamate Hodari. Kisha kwa niambia sasa tukusaidia kazi aetu.
Mimi sikatale Bi Margarita, lakini bakubwa yangu ya kazi vraiment balinima byombo ya kazi. Hata kama wewe ndio ulinipatia ruhusa.
Vyombo vya kazi njo kusema ae. Vyombo vya kazi njo vyenyewe nivyo wasema.
Bon. Mimi nilikuwa na lazima ma Motorola zingine kusudi nigabulie batu yangu bote baende banapashana habari.
Chi.
Lakini kafikia mkubwa mwenye kuhusika na ile jambo akakatala, akasema hata wewe ndio ulisinye le ordre hawezi nipatia.
Haiwezekani vile vile unaniambia Kalashi. Angalisho, faites attention vraiment. Mimi sipendeke maneno ya kuchonganishana.
Bi Margarita, usitomboke, usitomboke. Hii serikali ya Bugo kuna mambo ya mingi sana. Na iko nanishangaza mimi kila siku. Batu biko wanakupinga, biko wanapinga hiyo ngozi yako ni ba mingi sana mwa hii serikali.
Sikia Kalashi. Usitafute kuharibisha wengine ushuhuda kusudi ufasirile mabongo yako na japo unashindwa kufanya kazi.
Hapana Bi Margarita. Sikia nikwambie kwanza. Mwa hii serikali ya Bugo batu mingi biko wanasema waweze kuheshimia wala kukubali mitindo yako tanke ndeko angali mzima.
Unasema?
Mwalimu, uko msaro sai, kuko shida?
Oui.
Mbona ulikuwa ulisharara zamani?
Ah, binamu yangu sialala. Maki nilifika mshamba nikatafutisha usingizi mwaye yangu yote kabisa. Mimi sikupata usingizi. Basi ndio nikasema mwe nifike kwanza musalo kidogo. Nifanya television. Bon, anatanda basi.
Ndiyo. Oh la la.
Mais basi vitaendeka tu.
Nimekuwa tu mshambre, njo mimi nasikia sauti ya televizio, nimeshituka vraiment.
Binamu yangu, antuka samani sana kushitula.
Haina problemu.
Mbabarire cyane kabisa.
Hakuna hata shida mwalimu. Hasa uko na probleme gani? Unagonjwa au juu nimekukutana tori shatia mikono kumachafu?
Unajua binamu yangu, umaisha antuka mashida hazikosaki. Na wakati zinafika basi ni kufaa tungu mtu anapiganisha ili mtu azitatue.
Mwalimu, mbona sikuelewe lakini?
Ah, aitu binamu yangu.
Sikuelewe kabisa. Ujikazo nifasirie mzuri.
Kabisa ujikaze unifasirie polepole juu hata kama sina experience ya maisha, lakini mimi naweza kukupatia kashauri kidogo kidogo.
Basi Neli, mimi nakuelewa. Unajua ni kuhusu materieli yangu yenyewe mpaka leo ingali tu bloqué kule kudwane.
Mwalimu,
Ishakosa la kufanya kabisa, mimi nateseka sana.
Orara. Kwanza sulisema utenda angalia kama bilisha kuwa abakukupatia swite.
Binamu yangu si nishaishiwa. Wakati nifika kule kudwane ya Bugo, bakaniambia kama mpaka leo materieli ingali bloqué, hayafika hata entrepôt yao.
Ndiyo. Mana yangu. Aye tu mwalimu, mbona bisikirike?
Manake sielewe kabisa. Biko banasema sasa inawezekana kama ile materieli ishakuwa détourné na watu ya Bugo.
Mana yange, mana yange. Mbona ni shida mwalimu?
Ni shida sana kabisa.
Ni shida kabisa.
Tena problème kwenye kwa nguvu sana ni wapi? Kwa sababu wakati nifika kule ku douane ya Muhumuro, bakaniambia kama nabo colis bashaka itransférer déjà. Sasa hapa inakosa kani nifanye namna gani? Hata kama nachanganyikiwa kabisa.
Orara. Pole sana binamu yangu.
Basi nishapoa.
Lakini mwalimu, akose ndeza kuwa na suluhisho kwa hii probleme yako.
Kweli?
Ndiyo.
Nilinyelezee basi.
Mwalimu, itaromba kwanza niite ku telefoni.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.